Asalamu alaikum. Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu nini? Kuakifisha, si ni sawa? Au unaweza kusema uakifishaji. Kwa hivyo neno kuakifisha lina maana ya kutumia alama mwafaka za nini? Za uandishi. Kwa hivyo tunatumia alama hizi za uandishi ili kuwasiliana ipasavyo na msomaji. Kwa hivyo unapotumia alama hizi za uandishi, maandishi yanafanya nini? Yanaeleweka vizuri. Unaweza kuelewa. Kwa sababu ukipewa kifungu ambacho hakina alama za kuakifisha, hutaweza kufanya nini? Kuelewa. Kwa hivyo uakifishaji unaathiri maana ya sentensi. Si ni sawa? Kila alama ya kuakifisha inaathiri maana ya sentensi. Kwa mfano, hakika nakwambia leo utakuwa nami peponi. Na ya pili ni hakika nakwambia leo utakuwa nami peponi. Si unaona pale kuna koma au kuna alama ya kuakifisha mkato, si ndio? Kwa hivyo alama hiyo ya kuakifisha kama imewekwa kwanza baada ya nakwambia inaleta maana tofauti na baada ya leo, si ndio? Inakuwa na maana tofauti. Kwa mfano ile sentensi ya kwanza, kila mtu angalie sentensi ya kwanza. Hakika nakwambia, koma, leo utakuwa nami peponi. Kwa hivyo sentensi ya kwanza inamaanisha msemaji na msemewa watakuwa pamoja wapi? Peponi leo, si ndio? Haya, sentensi ya pili, hakika nakwambia leo utakuwa nami peponi. Kwa hivyo ya pili inaonyesha kuwa ahadi ya kuwa peponi inatolewa leo, ingawa sio lazima wawe peponi siku hiyo, si ndio? Labda wanaweza kuwa hata nini baadaye. Kwa hivyo mahali umeweka alama ya kuakifisha, sentensi inaleta maana tofauti. Kwa hivyo kuna baadhi ya alama za kuakifisha. Haya, tusome ni zipi? Unasema nukta au kitone, alafu tunaenda ya pili, si ndio? Haya, sisi wote kila mtu asome.
Nukta au kitone, mkato, nukta pacha, nukta mkato, alama hisi au mshangao, kiulizo au kiulizi, mnukuo au alama za usemi,
Mkwaju au mshazari, herufi mlazo au italiki, nukta za dukuduku au mdokezo au nukta katishi,
kistari, kistari,
kirefu, kifupi, mstari
ritifaa,
au kibainishi, kinyota,
mabano au parandesi.
herufi kubwa na herufi ndogo, herufi nzito. Si tumefika hapo? Hiyo ndio ya mwisho, si ndio? Kwa hivyo tuanze na alama ya nukta au nini? Kitone. Si alama hii umefanya kutoka shule ya msingi. Kwa hivyo alama ya nukta inapaswa kutumika katika hali zifuatazo. Kwanza, inatumiwa mwishoni mwa sentensi, neno au kifungu cha maneno chenye kuleta maana kamili. Kwa hivyo inatumiwa pale mwishoni mwa sentensi ambayo inaleta maana kamili, au neno ambalo linaleta maana kamili, au kifungu cha maneno ambacho kinaleta maana kamili. Kwa mfano, gari lilifika asubuhi. Si naona hapo ni mwishoni mwa sentensi? Au unasema, unaweza kupeana sentensi, uso mzuri hauhitaji wanja. Si unaweka pale kitone, umeshakamilisha. Yaani uso mzuri hauhitaji kufanya nini? Kuongezewa mapodozi, si ndio? Pili, kitone hutumika katika kutenganisha kiasi cha pesa, vipimo mbalimbali vya desimali. Kwa mfano, kwa hivyo 10.10 ina maana ya yaani shilingi 10 na senti ngapi? 10, si ndio? Na ukipewa 20.20 ina maana ngapi? Yaani shilingi 20 na senti ngapi? 20. Vizuri. Pia alama ya nukta inatumika wakati wa kuandika herufi za vifupisho. Si nilikwambia ya kwanza ni kama wakati unaandika nini? Sanduku la posta. Si unaandika sa, la na pa. Na kila baada unaweka nini? Kitone, si ndio? Pia ukiandika Na ma na uweke kitone inakuwa ni kwa mfano, si ndio? Kwa mfano. Na pale umewekewa kifupisho cha za Kiingereza sana, si ndio? Kama ile ya pili si ni PhD. Ya pili ni KU, Kenyatta University, si ndio? Ya tatu ni USIU. Ina maana gani? Unajua hii chuo kikuu hiki? Aha. Aha. USIU ina maana gani? Ningekuwa na simu hata mimi naangalia sijui. UON, University of Nairobi, si ndio? KV kama vile, si ndio? NK na kadhalika. CKM tumesema nini? Kwa mfano, si ndio? Kwa hivyo mwishoni mwa sentensi hakuna haja ya kumalizia kwa nukta nyingine ikiwa neno la mwisho ni kifupisho kinachoishia kwa nukta. Si unaona hivyo? Kwa mfano wakati tumeandika sanduku la posta, tuseme tumeandika wakati mwingi, lakini sanduku la posta inatokea mwishoni, si ndio? Kwa mfano unasema amekwenda chuo kikuu cha KU. Si umekamilisha hivyo? Upasi kuongezea kitone cha pili pale kuonyesha ni mwisho. Hiki kimoja kinafanya nini? Kinatosha. Si ni sawa? Kwa hivyo tuzungumzie herufi kubwa na herufi ndogo. Herufi kubwa hutumika katika mazingira mbalimbali. Kwanza hutumika katika herufi ya kwanza ya nomino za pekee. Sijakufunza aina za nomino baadaye. Ulitajiwa ukiwa shule ya msingi? Haya, kwa hivyo nomino za pekee, kwa mfano majina ya siku, sikukuu na miezi kama Jumanne, Pasaka, Idi, Agosti, Disemba na kadhalika, si ndio? Pia nomino zingine za pekee ni majina ya vitabu na mada kama vile kufa, kuzikana, wingu la kupita, maoni ya wananchi, si ndio? Pia kuna majina mengine ya vitabu kama tutasoma kitabu cha Mapambazuko, Pambazuko ya Machweo, si ni sawa? Haijaandikwa pale. Majina ya sayari kama vile Zuhura, Zebaki. Vifupisho vya asasi, vyama na mashirika kama vile pale umeandikiwa NAK, NAK na pia kuna KANU, Chakita, Tuki na Kemri, si ndio? Zote unaandika kwa herufi kubwa. Kwa mfano unaweza kupeana sentensi kama tutafunga shule Agosti, si ndio? Si mula huu usiangalie kule, nimeangalia mbele sana, si tutafunga mwezi huu. Lakini bado tutafunga tena nini? Agosti. Si kwa sababu kuna kupiga kura. Kupiga kura ni tarehe ngapi? Mpaka unajua na hata una kitambulisho. Una kitambulisho na unajua. Haya, tuendelee. Herufi kubwa pia hutumiwa mwanzoni wa neno la kwanza la kila sentensi, si ndio? Kwa mfano, jana, koma, mama alienda wapi? Sokoni, unaweka kitone. Kwa hivyo herufi kubwa ile ja katika jana, si ndio? Haya, Ali amejenga nyumba huko Mombasa, kitone. Ali inaanza kwa herufi kubwa, si imeanza sentensi. Hata ni jina la kipekee, ni nomino ya pekee pia. Unaweza kusema juzi, koma, mama alienda Lamu. Kwa hivyo ile juzi ja inakuwa herufi kubwa, si ndio? Tuangalie herufi ndogo. Herufi ndogo hutumiwa katika maneno yaliyokuwa na sifa tulizotaja kuhusiana na herufi kubwa. Hizi ndizo herufi zinazotumika zaidi katika maandishi. Kwa hivyo herufi ndogo tunajua hizo zingine zote kwenye sentensi zinakuwa ndogo kama si zile za nomino za kipekee, si ni sawa? Kwa hivyo zile kama si nomino ya kipekee, hizo zingine zote zinakuwa ni ndogo. Na kama hazijaweka tuseme italiki au si nzito, lakini lazima ziwe nini? Ndogo, si ni sawa? Hata si lazima ziwe na italiki. Kama herufi si nomino za kipekee au si neno la kwanza, hizo zingine zote ni herufi ndogo, si ni sawa? Na katika maandishi herufi ndogo ndizo zinatumika zaidi kuliko alama zingine za kuakifisha. Twende herufi nzito. Herufi nzito ni zile zinazoandikwa kwa rangi iliyokolea zaidi.
ili maandishi yake yapambanuke. Kwa hivyo wakati mwingi herufi nzito utaweza kuziandika ukiandika maandishi darasani, si ndio? Lakini wakati ambapo utakuwa unasoma tuseme somo la tarakilishi au nyumbani labda unatumia tarakilishi, si ndio? Ndio utaweza kutumia herufi nzito. Na herufi nzito hutumiwa kutilia mkazo maandishi, na yanatiliwa mkazo ili yasimpite nani? Msomaji. Wakati mwingi utakuwa unapata alama hizi nzito kwenye mtihani, si ni sawa? Wakati mwingi unaambiwa kwa hoja 10 elezea maudhui ya tamthilia fulani, si ndio? Au unaweza kuelezewa kwa hoja 10 elezea sifa za nani? Za Luka. Utasoma kuhusu mhusika huyo baadaye. Au unaambiwa katika dini vile vile unapata herufi nzito, si ndio? Unaambiwa uelezee kuhusu Musa, labda kwa hoja ngapi? 6, si ndio? Na 6 unapata imepigiwa, imekolezewa rangi, si ndio? Utakuwa unapata hasa kwenye mtihani. Sasa utaona sana kwenye mtihani. Kwa mfano pale umeambiwa mama we nimejikata kidole. Ile mama we inaongezewa, inakolezewa kutilia mkazo. Au tuanze, alikuwa nyumbani akiwa amelewa chakari. Kwa hivyo chakari imekolezewa, si ndio? Aha, ni herufi nzito. Kwa hivyo kwa mfano huu kielezi kimesisitizwa kwa herufi nzito kwenye neno chakari. Alikuja mapema, ile li si imekolezewa kuonyesha ni wakati uliopita. Kwa hivyo ile li imekolezewa. Mama we ninaumwa na tumbo jamani. Kwa hivyo mama we ni herufi nzito ili msomaji asipitwe na umuhimu wa mama we kulingana, si ndio, na maelezo hayo.